Watahiniwa kutoka shule ya Hillside Endarasha Academy wanaotakiwa kufanyiwa tathmini ya KEPSEA watasubiria hadi baada ya mazishi ya wenzao 21 waliofariki katika mkasa wa moto shuleni humo. Hayo ni kwa mujibu wa kaimu mkuu wa kanda ya kati Pius Murugu, ambaye amesema mipango ya mazishi yatakayoanza wiki ijayo inaendelea.
We cannot be able to open the school without burying the victims. The Deputy County Commissioner who is here, she has a team on the ground, and that time team will be able to see the timelines for the exam so that as soon as possible those KPSEA candidates can be able to return back to school and continue with the normal learning. Those are our first priority, especially the candidates who are waiting for the exam.
Akizungumza na vyombo vya habari baada ya mkutano wa majadiliano na wadau, Murugu amesema shule imekabidhiwa uongozi wake baada ya kitengo cha DCI kukamilisha uchunguzi wa eneo la tukio. Misa ya wafu ya wanafunzi 21 waliofariki katika shule hiyo itafanyika katika uwanja wa Mweiga Kieni wiki ijayo.
Next week, we shall be having the memorial service for all the victims so that we can be able to release them to the families. The government is taking care of all the burial expenses, and also we have taken into consideration that today we were budgeting for all the expenses which shall be incurred, and the government will take care of all the expenses.
Kufuatia hayo, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua ameitaka serikali iwajibike kuhusu mkasa huo na kutoa taarifa zaidi.
We have not been given definitive numbers. And even no empathy is coming from the house on the hill. They are going on with business as usual. We do not even know whether there is enforcement to ensure safety measures in all the schools.
Mkasa wa moto shuleni humo ulitokea tarehe 6 mwezi huu. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.